Tarehe 29 imeshakuwa mbali mbali sana. Tarehe 29 ni mbali mno. Ni mbali mno. Sawa. Ikifika saa 6:30 hamjasema mahali Polepole yupo, hamjasema, hamjatuhakikishia kwamba yupo hai kwa video. Sawa. Mafole hajajiuzuru na kufunguliwa kesi. Imefika saa 6:30, mtaniua na mimi. Leo hii mtaniua na mimi. Mnaenda kuniua na mimi kwa jina la Mungu. Nilishafunga, nimeshasali kwa sababu ya hili taifa. Hatuwezi tukaruhusu upumbavu kama huu uendelee. Kamwe. Kamwe. E Mungu naomba unisimamie. E Mungu naomba uniongoze. Nyie wapumbavu watekaji, wapumbavu wauaji. Mungu hakuniumba mimi ili nije niuliwe, na nakuapia kwa jina la Mungu. Ndo leo. Hivi nyie mnamjua Mungu nye? Hivi mnamjua nye? Mnamjua Mungu nye? Mnamjua Mungu nye? Haki ya Mungu leo mimi niingia ground leo nitaingia hata mwenyewe saa 6. Nyie msifanye hivyo. Nyie msifanye hivyo.
Ndugu zangu wa Tanzania, niko hapa kuwaaga. Nilikuwa najua Oktoba ni mbali. Sikuamini kama Oktoba itakuwa ni karibu kiasi hiki, lakini sasa kama mnavyoona Oktoba ndio hii hapo. Na shujaa wa kweli ni yule ambaye huwa anasimamia maneno yake. Najua watu walinipenda sana, najua wengine walinikaribia wakaniambia kwamba hapana.
Samia, mbona unatumia nguvu nyingi sana kuwahimiza Watanzania ili wakapige kura? Je, kama kuna mgonjwa?
Kama kuna mgonjwa, basi mgonjwa atachukuliwa aje kupiga kura alafu arudishwe.
Yaani hadi mgonjwa apelekwe akapige kura kisha arudishwe nyumbani, ila wanakuvyogesi. Mbona toka nchi imepata uhuru sijawahi kuyaona haya? Au shida ni nini?
Humphrey Polepole amepotea, ametekwa, amefariki, amejificha wapi? Mimi sijui. Lakini kuna taarifa leo zimesambaa sana, zimesambaa sana kwenye mitandao. Na ukisoma comment nyingi, sababu nasoma comment pia, watu wanasema yani ukisikia mtu yuko polisi unashukuru Mungu kwamba angalau yuko polisi, angalau yuko polisi. Maana kama huko polisi ni ndio basi tena rest in peace. Sasa nataka niwape ushauri kwa wananchi. Sasa mimi kama profesa kazi yangu ni kutoa elimu, sio kulaumu mtu au kufanya nini, ni kutoa elimu. Is better kama mtu, yani kama unaongoza watu, kama wewe ni kijana. Sasa wewe kijana, naongea na sana umo vijana, ukiwa kiongozi unaongoza watu, mtu akikusumbua, ukiona huyu ni ananisumbua sana, mpe kesi, mpe kesi, usimuue. Ukimuua hata wale ambao unawaongoza utashindwa kuwaongoza. Yeah, kwa sababu yani watu hawataki kutawaliwa na hofu ya kifo. Watashindwa. Kuna mahali watafika watasaturate, alafu watapasuka, watablast.
Watu Afande Tesha ni AI, wengine Kamanda Tesha kwanza sio mwanajeshi, wengine ni kijana tu wa Chadema amevaa nguo za jeshi. Sasa ndugu yangu, tukae tunabishana na wewe ambaye umepewa shilingi 10,000. Tukae tunabishana na wewe ambaye unapandishwa malori. Tukae tunabishana na wewe. Tuanze kukwambia kwamba hii sio AI. Mara jeshi lenyewe, watu Afande Tesha ni AI. Wengine Kamanda Tesha kwanza sio mwanajeshi. Wengine ni kijana tu wa Chadema amevaa nguo za jeshi. Sasa ndugu yangu, tukae tunabishana na wewe ambaye umepewa shilingi 10,000. Tukae tunabishana na wewe ambaye unapandishwa malori. Tukae tunabishana na wewe. Tuanze kukwambia kwamba hii sio AI. Mara jeshi lenyewe.
Hizi t-shirt nahisi kwa baadhi ya watu mmeshaziona mtaani, na kuna hizi kofia zake. Hii someni kwanza hapa, hii sijui itaonekana vizuri. Kuna hii hapa, hii bana ni t-shirt zenye picha ya mama yenu, shangazi yenu. Hizi zimeandikwa CHAMATA. Sasa bana, hizi t-shirt hizi nimezitafuta kwa ajili ya maandamano tarehe 29 kuwachanganya wao, wajifanya wajanja. Lakini sasa kuna kitu kimekuja kunishangaza kwa sababu t-shirt nyingi za CCM nembo yao hapa, hata kama kuna rais lazima iandikwe Chama cha Mapinduzi, kirefu sio kifupi, na kifupi ni CCM. Cha pili inakuwa na picha rais, hatukatai lazima iwepo isiwepo. Kuna ile picha nyundo sina nini ile nyundo hivyo, lakini hii ina picha ya shangazi yenu na imeandikwa CHAMATA. Sasa kuna mtu nikamfuata nikamuuliza, yule mshikaji yeye anachokijuaga mimi ni CCM. Ila hajui kwamba kuna watu tumekaa kijanja. Nikamuuliza nini maana ya CHAMATA? Alichoniambia CHAMATA ni baadhi ya wanachama wa CCM walio tuseme waaminifu. Baadhi ya wanachama wa CCM waaminifu waliojitenga na kutengeneza kaka group CHAMATA, kiasi kwamba wao wanasema CCM kuna baadhi ya watu ambao hawaeleweki, yani mamluki. Kwa wao.
Humphrey Polepole amepotea, ametekwa, amefariki, amejificha wapi? Mimi sijui. Lakini kuna taarifa leo zimesambaa sana, zimesambaa sana kwenye mitandao. Na ukisoma comment nyingi, kwa sababu nasoma comment pia, watu wanasema yani ukisikia mtu yuko polisi unashukuru Mungu kwamba angalau yuko polisi, angalau yuko polisi. Maana kama huko polisi ni ndio basi tena rest in peace. Sasa nataka niwape ushauri kwa wananchi. Sasa mimi kama profesa kazi yangu ni kutoa elimu, sio kulaumu mtu au kufanya nini, ni kutoa elimu. Is better kama mtu, yani kama unaongoza watu, kama wewe ni kijana sasa, wewe kijana, naongea na sana umo vijana, ukiwa kiongozi unaongoza watu, mtu akikusumbua, ukiona huyu ni ananisumbua sana, mpe kesi, mpe kesi, usimuue. Ukimuua hata wale ambao unawaongoza utashindwa kuwaongoza. Yeah, kwa sababu yani watu hawataki kutawaliwa na hofu ya kifo. Watashindwa. Kuna mahali watafika watasaturate, alafu watapasuka, watablast.